Yangu.
Yaani wewe bana.
Bwana, habari za siku bwana.
Eh bana, salama, mambo inasemaje?
Tunamshukuru Mungu anaendelea kututia nguvu bwana. Twende kanisani basi, twende kanisani.
Kale kingoja kwanza. Kale kibarua umeshakamaliza kale kule nani?
Kale bado nimekata na nakimbia kwanza kule kanisani kwanza.
Sasa kanisa inakusaidia nini?
Mambo ya hela ni ya kupita ndugu. Twende kwanza kanisani kwanza tukamuombe Mungu.
Mungu anaombwa tu ndugu yangu. Ngoja paka niumbwe.
Paka umwe ndio uombe.
Lakini kwa hivi hivi. Hivi hivi sijaomba Mungu.
Kwani twende yaani huko kanisani kwa kuna mafanikio. Sababu ukimtegemea atatupa.
Wewe haki ya Mungu unavyoonekana kuanzia kwenye juu mpaka kwenye chini. Mafanikio hamna. Wewe unaenda kujisumbua tu wewe.
Ajisumbua.
Haki ya Mungu huna mafanikio upate wewe. Wewe upate mafanikio wewe.
Mafanikio naweza kupata nikimtegemea Mungu.
Chini kanda mbili. Kijinzi kimekukaa haki ya Mungu. Bwana nenda usinitie mkosi. Mwangalia hata jinsi alivyo. Hakufanikiwa huyu jamaa huyu. Bwana. Ah! Umefikia mwisho wa maisha.
Wewe Kayungilo, hivi leo unanifanya kama naomba hela yangu.
Hiyo deni yako mimi sijaikataa. Ila tu naomba nivumilie kidogo tuende Mungu kanisani kwenye ibada.
Unaenda wapi?
Kwenye ibada kanisani, kanisani.
Yaani wewe unadharau. Yaani kabisa una aibu. Naenda kanisani. Baada ya kusema naenda kupondelea nao nipe hela yangu. Nataka hela.
Tutapata hela mwisho wa mwezi nitakupa hela yako.
Utaitoa.
Nitakupa hela kabisa.
Utaitoa.
Kwani kila kanisani pale nikishamuomba Mungu pale.
Wewe kanisani kuna mshahara gani?
Hata nifanikisha Mungu kanisani kwa atanifanikisha.
Nyie mna mshahara.
Mungu atanifanikisha kweli.
Nataka hela. Baba, ulishapigwa.
Sasa mara moja nivumilie tu kidogo.
Yaani hivi nakupa masayo.
Hela yako wiki ijayo. Manne.
Siku ya leo hela yangu ilale, utaniona utanitambuaje mimi?
Ndio. Haya sasa basi wiki ijayo. Bwana tujue mara kwenye nini kwenye ibada pale, sawa?
Eti kwenye ibada nendeni huku, mimi nataka hela yangu.
Haya nimekuelewa.
Habari ya saizi wana.
Ah, safi, kwema kabisa.
Umebadilika.
Namshukuru Mungu.
Wanasikia sifa zako mitaani huko.
Niko vizuri.
Wanasema jamaa wala sasa hivi kimebadilika kijamaa wala.
Wewe nakwambia ukiasi kweli kanisani nakuona kataa. Haya yote ni mambo ya Yesu.
Bwana wewe. Eh?
Ya Yesu. Hata hivi ndio nawahi kanisani.
Acha bwana.
Siku nakwambia twende kanisani wazidi kuponda mawe, wazidi kubeba mawe. Kazi unafanya lakini na Mungu namkumbuka.
Kumbe na mimi ningejua siku ile tungeenda wote na mimi.
Wewe ulipiga mabango.
Asi. Sasa tusiongee sana, maana kuongea sana sio kwamba unashinda kesi mahakamani, ni bora uongee sentensi fupi tu ili uachiwe huru.
Ndio.
Pale mheshimiwa hakimu anaweza akakuuliza bana, una watoto wangapi? Ukasema 7, wakati serikali imetangaza mwisho wa 3. Mimi shida yangu ni kwamba ule 10,000 tu ndugu yangu, hali imekuwa mbaya huko nyumbani, nakwambia mama Njerekera ashikiki. Siku hizi mpaka una pochi.
Na pochi kule kule. Zipo nyingi humu. Hii hapo usinidai. Usinidai. Hii pale nimekusaidia. Haya bye bwana.
Haya.
Haya bye.
Haya.
Wasalimia huko.
Haya.
Haya karibu sana. Sawa salimia.
Basi haina shida.
Haya funga geti hilo, hapo funga geti.
Haya.
Funga geti.
Bwana wewe.
Haya. Sawa.
Ubarikiwe.
Haya.